Familia zenu wanawake mpoje? Mbona mnaua familia zenu? Au tuwaite wauaji? Au tuwaite watekaji? Au tuwaite wauaji? Hey, hey. Au tuwaite watekaji?
Purchase your tracks today.
Wauaji, hey, hey. Wauaji, oh, oh. Wauaji, hey, hey. Wauaji, oh, oh. Wauaji.
Bagoko nkulu, bamama nkulu, nalilomba malwilo, nakupambane, nalitulomba bukilinge. Nina kinguzu, batale, nina kinguzu. Nakapambane na mshikaji wenu huyu. Nalilomba nguzu. Batale, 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 batale. Asante sana kwa kunipa nguvu hizi. Leta kitambi napiga.
Mbona unawaza sana jamaa yangu? Mwisho nitakufunga usingizie una stress nyingi. Cheza moja, cheza moja, cheza moja.
Mwanangu, mpige fasta babu na sisi tucheze. Muda bado tunapoteza muda.
Usiwaze. Sasa huyu naye anifunge jamaa yangu.
Wewe tulia tu uone kinachokusumbua sasa hivi. Unajua hapa nachotafuta ni nini?
Najua.
Unajua eh? Fresh.
Piga kibonde huyo, piga.
Ninawaza kitu kimoja ambacho ninacheza mpaka dakika hii ninakifikiria, sijakipatia jibu.
Huku tunaendelea eh?
Eh, huku unacheza. Maana ninachokiwazia, nimepita pale kwa mshikaji, nimekuta amekaa hali yake sio nzuri sana. Ameniita lakini nimemjibu tu ngoja nije, make kwa kutambua nini kinachoendelea, ila ana hali mbovu sana.
Sawa.
Sasa yani nilikuwa ninaomba kitu kimoja, ungelifanya juu chini kabla ya yote, tukauona uongozi ungelimsaidia kwa chochote alichonacho, maana ninavyomuona anaonekana kama vile hata kula hajala.
Hebu sikia kwanza nikukatishe mara moja, sawa? Hivi kwani bado anaumwa sana?
Yani ndo naona sasa hivi labda hali yake ndo imekuwa mbovu zaidi.
Sasa mimi bana, kuna siku amesha kunipika. Nakuhitaji msaada kama vile 500,000 nimpatie akatibiwe. Sasa tangia usiku nikamwambia tutaonana siku nyingine, mpaka sasa tujafanya tujamwona. Mpaka sasa hivi sijapata taarifa naye.
Sera ana hali mbovu sana, mbovu sana. Yaani mimi nilikuwa naomba labda hata yani tungefanya juu chini tukauona uongozi ungetusaidia. Maana ana hali mbovu na ninavyomuona hata kula kwake changamoto.
Mimi kwa ushauri wangu, tafuta hata mwenyekiti tumpe taarifa. Tutakapomaliza kumpa taarifa ataona jinsi ya kufanya kusaidia yeye, au mnasemaje?
Ni sawa, huu uongozi unawezekana, lakini kitu kimoja, sasa Sehemu ambako anafanyia kazi. Hivi wenyewe kule alipo mmoja akiumia, kwani hawana ule mfuko wa kuwekeza vipesa kidogo kwa kumkuja kumsaidia? Ni kwa nini usitafute namba zake? Tukawapigia wakaja wakamuona.
Kule ambako alikokuwa.
Alikokuwa anafanya kazi.
Huku unacheza usisahau.
Piga piga twende.
Mimi ndo nakula.
Piga twende.
Lakini
naona kupiga.
Ni sawa umekula, lakini ilikuwa inapendeza sana tayari na namba zake mpaka tumpate yeye mwenyewe. Na mnaonaje hata kama ikipangwa ni siku tukienda kumsalimia tukaweza kupata ule wepesi wa kumsaidia?
Sema nini kaka? Hiyo inawezekana. Hata kama kusema hata kwa muda huu kama mko vizuri tunaenda kwenda kumuona. Unacho mfukoni tutamwachia.
Ah, mwanangu leo ni uongo. Kwani mpaka leo tu?
Hata mimi nimeona kwa siku ya leo. Mimi naona kama vile haitawezekana.
Basi changamka na mimi niingie, changamka.
Cheza cheza.
Tuweke mpango labda hata kesho au mnasemaje?
Jitahidi.
Yenyewe ni vizuri lakini inabidi tupange siku tukamsalimie jamaa na hali mbovu sana.
Ni sawa, tumeshakuelewa. Pigeni babu game livisha michezo.
Hamna shida, maana huyu tayari hawezi.
Sasa wewe nimeshamfunga tayari.
Inatakiwa nifunge.
Chukua dawa, chukua na chetezo, nenda kando kando ya ziwa Victoria. Huyo mganga tunguvu twake ametuhifadhi huko. Huko ndo mizimu yake na majini yote anawatumia wanapatikana huko. Basi chukua dawa, nenda ukamtenganishe yeye na hiyo mizimu na majini yake. Hapo utaweza kummaliza kwa urahisi kabisa. Nenda sasa, nenda sasa.
Habari kaka.
Salama, karibu.
Sasa mimi hapa nimekuja kufuata ule mzigo wangu. Nimekuja kufuata hela yangu.
Ah, umejia hela? Ise, yani mimi sikufiche, yani hapa nilipo, yani sina hata hela yoyote. Yani nipo tu hapa, yani sina hela yoyote yani. Yani hapa sio utanisaidiaje sasa?
Sasa mimi hapa lazima niondoke na hela. Kama ngoja nikae nisubiri hapa.
Yani hapa nilipo, yani sina hela yoyote. Yani siwezi kukuficha kabisa. Yani hapa sina hela yoyote. Yani hapa sina hela yoyote. Utafanya nini sasa? Sasa hapo umeanza kunipangia sasa. Mimi nimeshakwambia sina hela yoyote. Haya sasa tufanyie sasa hapo kama una
Nilikuwa nimekuja kufuata hela yangu, lazima tu niondoke na hela yangu leo.
Na utakuwa unapoteza tu muda. Maana labda nikushauri tu kitu, wewe nenda tu ofisini, mimi jioni nitakupitishia hela pale. Mimi nitakupitishia, usiwe na wazo. Yaani usiwe na shaka kabisa. Mimi nitakupitishia pale pale.
Kweli uhakika?
Mimi nakupitishia kabisa ukweli.
Basi mimi naenda kama ni uhakika.
Sasa mimi nitakupitishia, usiwaze bana, usiwaze. Usiwaze sister. Haya tupo bana sister. Maki hapo kwanza nicheke. Nandai mimi hela. Huyu. Unamtafutia njia mbadala. Asizoee. Yaani mimi sina hela afu unakuja kunidai hela. Utamnyosha. Yaani huyu ni kimbora kimoja tu. Kaisha. Tayari.
Akinisumbua huyu atanijua tu. Yaani sawa, ngoja tuone, alafu tuone itakuwaje. Ngoja nile nakwenda safari yangu. Yaani mimi mtu mkubwa najulikana, alafu nidai hela. Hey, maana hapo kwanza nicheke. Hivyo unataka nini wewe? Na kila sehemu nakoenda wewe, kila sehemu ninakofika wewe unapita. Hivi
Oa, sikia nikwambie. Hiki kipaji nimepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo sitaki kuniharibia. Wewe si unatuma makombora yako ili mimi uniteketeze. Umeshatuma makombora yako na umefeli na umekuja kutengeneza hapa. Mimi nimeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo wewe fanya tuone.
aisee, yani kifupi nilikupa taarifa kabisa, ule mwamba niachie, yule ni wangu. Hivyo kwa maana nifuatilia.
Mimi siwezi kuachia mtu ateseke. Na hicho kipaji na kuna uwezo ninao wa kusaidia, alafu nimwangalie ateseke? Hapana, siwezi kumwacha. Wewe kama upo kwa ajili ya shari na umeshaamua shari, basi fanya tuone. Ni mbali sana, hadi unanitumia makombora kombora vyako hivyo. Kwa hiyo endelea na hiyo kazi, mimi nimeshamaliza. Fanya tuone sasa.
Yaani kila sehemu mimi nikiendaga unanifuata. Kila sehemu mimi nikienda unanifuata. Hivyo unataka nini?
Fanya kutuma kombora kwa yule jamaa hapa, huwezi.
Kanachanganyikiwa.